Nasikia ndoa yako imevunjika. Na ulikuja hapa tukadiscuss na michango, au sio Nina? Nasikia ndoa yako imevunjika, is it true?
Hamna, ndoa yangu haijavunjika. Kwani ndoa yangu haijakamona. Hata mwaka hii haijavunjika. Yeah.
Ndoa kuvunjika mbona siku hizi kawaida tu.
Kweli lakini ndoa
Ukishuka na kama mwingine. Kibingwa tu.
hamna, ndoa yangu haijavunjika.
Kwa hiyo ni story za uongo.
Ni story tu za uongo.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu hayupo, of course hayupo, kuna sehemu kaenda lakini ndoa haijavunjika.
Ameenda wapi?
Ameenda tu, kuna sehemu fulani ameenda lakini
Sehemu gani wewe hujui mke wako alipoenda? Mke wako umemuoa kabisa kihalali.
mimi najua lakini sio vyema watu wote wajue kwa sababu ni mke wangu, mimi najua wapi kaenda.
Bwana wewe ndoa yako ina matatizo, basi tuseme ndoa.
Hamna, haina matatizo lakini pia changamoto katika ndoa ni vitu ambavyo vipo lakini haina matatizo.
I understand vipo sana tu. Kwa hiyo changamoto zipo.
Yes, of course kwenye ndoa changamoto zipo nyingi sana.
Kwa hiyo ukaona kidogo aende nyumbani kupumzisha akili.
Hamna, ajenda nyumbani kwao.
Sema ukweli, hata mimi unanibania.
Sikubania.
Hasa ameenda wapi kupumzisha akili? Kutokana na changamoto zilizokuwepo kwenye ndoa.
Dubai huko.
Dubai!
Ameenda Dubai kupumzisha akili.
Waswahili wale Wazaramo wanakuambia Dubai hiyo kwio.
Onesmo anajua. Mwanafamilia.
Kwa hiyo ameenda Dubai.
Ameenda Dubai pale kwenye gorofa ile ambalo
Burj Khalifa.
ile gorofa shaikoga bendera ya Tanzania na picha ya mama. Yuko pale.
Mke wako vipi lakini amepata ujauzito?
Yes, of course, yeah, alibahatika.
Bahati mbaya haikuwa.
Sijui nisemaje, lakini kuna vitu fulani vimehappen pia, I don't like kuzungumza, lakini ni vitu fulani ambavyo ni hapana.
Ulimpiga?
Come on. Mimi sija kumpiga mwanamke tangu nizaliwa.
Wanaume wengi wenye ndoa wanapiga wake zao.
Mimi sija kupiga.
Ukatili wa kijinsia au sio Nina? Umewahi kumfanyia ukatili wa kijinsia?
Hapana. Ila yeye ndo asha kunifanyia ukatili wa kijinsia.
Alikupiga?
Hajanipiga. Sasa labda nataka kwa siku labda mara 4, yani pa mara 2 sio ukatili wa kijinsia.
Hiyo kweli, lakini pia it depends yuko kwenye hali gani, labda anaumwa.
Namna iko fresh tu, lakini unajua viumbe sisi ambavyo hatunywi pombe, hatuvuti sigara, hatutumii vile vyovyote.
Starehe mambo yetu yale.
88.9.
Mkali wenu. Nabii huyo ni babako kivipi? Mtu mzungumzie.
Au bwana bi ni babangu,
Naona sasa hivi watu wanamiminika huko wasanii.
babangu
Magari. Jamani nabii, na mimi naomba gari nabii, please. Naomba kesho gari.
Sio tu ukiwa anaenda atapewa gari, yule nabii anaangalia imani yako na imani, kwa maana kuna watu wapo zaidi ya miaka 10 lakini hajapewa gari.
Ni imani ya kimungu.
Nikwambia tu Diva, katika wasanii Tanzania wenye imani thabiti na imani kali, mimi hapa mimi naweza nikapita hata katikati ya bahari pale bila kuzama kutokana na imani ambayo ninayo. Mimi nina imani kali sana.
Ya Mungu.
Sana.
Okay.
Ya mimi tofauti na Dulla Makabila, mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda kwa mganga.
Dulla Makabila yeye anaenda kwa mganga.
Sasa ndo msanii anaongoza vilinge vyote, utakuta saini yake.
Kweli?
Dulla akiimba nyimbo na msanii yote anaporonyoka. Sasa hivi kuna naona kuna Sholo Mwamba anafanya kampeni huko. Sidhani kama Sholo Mwamba utakimsikia tena baada pale.
Lovey dovey.